Hatua kutoka kati hadi magharibi mwa nchi ambapo familia moja kutoka kijiji cha Umutatire ni eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega inaendelea kukesha kwenye kijibaridi ni baada ya nyumba yao kuteketea. Juhudi za kuokoa chochote ziligonga mwamba, na kulingana na familia ikiongozwa na Raphael Mayabi na mkewe Violet Mayabi, huenda nyumba yao iliteketezwa kutokana na mzozo wa ardhi ambao umekuwepo. Na sasa wanaomba wahisani kuingilia ili kusaidia ama kuwasaidia kupata nyumba nyingine. Barobaro wetu William Akosi anaarifu.
Kulingana na familia hii ikiongozwa na Raphael Mayabi pamoja na mkewe ambaye ni mjamzito Violet Mayabi, inadai kuwa kuna mtu ambaye aliteketeza nyumba yao kutokana na mizozo ya nyumbani.
Na sasa tena niko nje na niko na watoto sita. Na niko nje hata hivi kulingana na mambo ya huku nyumba, hata nyumba yenyewe vile iliungua huwezi ingia ndani. Ukiingia ndani inaanza kutetemeka juu, inataka tena kuanguka. Sasa tuko tu nje, na tena kulingana na mambo ya huku lazima niwe nje siku 4.
Tukakuja huku mbio, tukapata mabati imeshika, kila manguo, kila vitu zilikuwa hapo ndani zilichomeka. Nilihuzunika.
Mkasa huu huenda ukakatiza masomo ya watoto wa familia hii pamoja na kutatiza maisha ya mama ambaye amebeba mtoto tumboni, mume wa nyumba hii akiweka wazi kuwa hana mahala pa kuanzia, na sasa anaomba wahisani kuingilia kati ili kumsaidia.
Nyumba imechomeka yote, hiyo mabati imekaa pekee, hakuna miti juu. Tinde Mwale waweze kunisaidia.
Ni wito pia ambao umetolewa na majirani wakiongozwa na Francis Were ambao wanaomba serikali ya kaunti ya Kakamega kuhakikisha kuwa wamefika eneo hili na kujengea familia hii nyumba ili kuwaondoa kwenye kijibaridi.
Na ako mjamzito, hata kitabu yake iliungulia pale, na imagine how stressful she can feel in such like a condition.
Kile ninachoomba serikali ni kwamba waweze kusimama na familia ya jirani yangu huyu, kwa maana yeye ni Mkenya, bado mtamhitaji.
Na wakati unapoangalia hata mke wake saa hii anaweza kusalia hapa nje kwa sababu baridi ni kali.
Familia hii haikuwa na uwezo wa kuokoa chochote kutoka kwenye nyumba hiyo. Sasa familia hii inaomba viongozi kutoka eneo hili wakiongozwa na mbunge wa eneo hili Tindi Mwale kuingilia kati na kuhakikisha kuwa amejengewa nyumba ambayo itaokoa mama ambaye ni mjamzito pamoja na wanawe sita. William Akos, NTV Mashinani, nikiwa katika eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega.